Bwana Yesu asifiwe. Wakati basi Mheshimiwa Dr. Mwanjelwa na wachungaji wanashuka madhabahuni, tuna mgeni mwingine tena. Tulimwalika mtumishi wa Mungu, nabii na mtume Josephate Mwingira wa huduma ya Efata. Pigieni makofi. Hajaja yeye mwenyewe, lakini ametutumia mwakilishi wake ambaye ni mchungaji Amoni Rugoye. Mtumishi wa Mungu, karibu madhabahuni, uje ulisalimie kanisa. Karibu sana, mpigieni makofi anapokuja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani siku ya leo ambayo ni siku ya furaha sana, kwa sababu Mungu aliipanga ili iwepo leo na wewe upate kibali. Ninapokwenda kusema maneno haya, naomba upige makofi na vigeregere sana kama hujawahi kupiga. Hebu tupige vigeregere. Asante Bwana wa utukufu kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ni siku uliyoipanga. Ni siku ambayo Bwana ulitoa kibali kwa ajili ya mtumishi wako. Hata siku ya leo tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea siku hii iliyo nzuri. Ni kwa neema yako kila aliyeko ndani amepata kibali kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Asante. Naomba nisome salamu kutoka kwa mtume na nabii Josephate Elias Mwingira ambaye ni mtume na mwanzilishi wa huduma ya Efata. Mikocheni B, Assemblies of God, Mlima wa Moto, Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya Efata, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha aliyoishi mtumishi wa Mungu Dr. Gertrude na kazi kubwa
Uko tayari? Maana hizi ndio siku za mwisho. Na siku za mwisho dalili zake ndio hizi zote tumetaja. Ombeni bila kukoma. Wathesalonike 5 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Ombeni bila kukoma. Yesu yu karibu kurudi. Acheni dhambi, tubuni. Unapotulia tubu, unapotulia mlilie Mungu. Sio wakati wa kumangamanga, sio kwenda kumuona shangazi Kigamboni, sio kwenda kumuona mjomba Kibaha. Bwana Yesu apewe sifa.
aliyoifanya katika kuujenga mwili wa Kristo. Pia tunapenda kutoa pole kwa yaliyowakuta, japo tulitamani kushiriki ilipotokea, lakini kutokana na taratibu za kisheria wengine tulizuiliwa nje. Tulikuwa pamoja. Zaidi ni kwamba kazi ya Mungu aliyoiacha lazima iendelee na watu lazima waokoke.
Acha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekoma kuomba, watu hawamtafuti Mungu tena, watu hawana njaa ya Mungu tena, watu wanamfanya Mungu kama babu yao.
Bado safari inaendelea na haitaisha hadi siku ya parapanda. Hivyo kila mmoja awe tayari kwa siku ya parapanda ya milele. Nilitamani sana kuwepo ila nimeshindwa kwa sababu nilishapanga ratiba nyingine kanisani. Napenda kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kama pole. Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba baada ya salamu hizi za mtume na nabii, ninaomba niseme maneno machache kwa sababu nimeguswa baada ya kufika mahali hapa. Kuna mambo ambayo yamenigusa. Lakini kabla sijaongea mengi, nakumbuka kauli ya Baba Apostle Dr. Dunstan Maboya alisema weka akiba ya maneno. Natamani niweke hiyo akiba ya maneno, lakini pia niseme mambo machache. Neno hili tutakukumbuka daima, mama yetu. Ni neno zito sana ambalo linagusa maisha ya kila mwanamlima wa moto na wale ndugu na rafiki tulio nje ya mlima wa moto. Ukizifuatilia siku 90 za mwisho wa uhai wake, yako mambo mengi aliyazungumza,
Happy Easter. Heri ya Pasaka. Pasaka ni ushindi. Pasaka ni mafanikio. Pasaka ni uhai. Bwana apewe sifa. Mtu akifa si finito. Wakimzika mtu sinakuwa finito. Ndio mwisho wake. Jamani, mtu akifa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusimama. Lakini mtu akifufuka atainuka, atatembea, atafanya kazi. Ay. Na kuona ukifufuka, na kuona ukiinuka tena, na kuona ukifanikiwa tena. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Magonjwa yatoweka kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Na njaa zinakwisha kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
lakini naomba nichukue mambo manne ambayo aliyasisitiza sana. Kila aliposimama alihimiza upendo. Upendo aliuimba kwenye madhabahu hii. Haijalishi kwamba hatukuwepo hapa, lakini tulikuwa tunamfuatilia. Ameomba amani ya hali ya juu sana. Amani kati ya mtu na mtu, amani kati ya taifa, amani kati ya taifa na taifa.
Nilikuwa nasema kwa ufupi tungesimama ili tuombe kwa ajili ya taifa letu. Najua ulimwengu mzima wanaangalia Tanzania, wanatutabiria mabaya, wanasema tuwaone baada ya mwezi, tuwaone hawa baada ya miezi miwili, tuwaone hawa na rais wao. Lakini mimi nataka kukuthibitishia ya kwamba Mungu hawezi kujiaibisha.
Mama yetu alikuwa mstari wa mbele kuiombea amani, lakini hakubaki nyuma, aliuchukia umaskini.
Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike la pili sura ya 3 mstari wa 10 inasema, yani hakika na sisi tulipokuwa kwenu tulifanya kazi, lakini tunasema yeyote ambaye yuko kati yenu asiyefanya kazi basi hata kula asile. Si ndio jamani? Tuko tunajifunza miradi midogo midogo kwanza. Wale ambao wana magenge, wale ambao ni wamachinga, wale ambao wanakanga samaki, wale ambao wanauza ndizi kichwani au matunda, maparachichi na vitu vingine vyote. Ningependa kwanza hapa kuna mtaji mdogo kwa ajili ya hao ambao hawakuwepo siku ile tunagawa mitaji. Fidelis Luta, Mrs. Fidelis Luta, Mrs. Felista Felix, Felista Felix kama yuko.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nichukue fursa hii kukupongeza mama kwa wazo hili, maana hata katika makanisa tunahitaji wale wenye nguvu ndio waweze kuona pia ufalme wa Mungu. Lakini kipekee nikupongeze kwa sababu unakumbuka wanyonge pia ambao wameokoka wako ndani ya Yesu. Na amezungumza mwimbaji mmoja hapa, kuinuana Waebrania ni jambo la msingi. Kwa hiyo nikupongeze katika hili kwamba umeweza kukumbuka wanyonge. Nimeona umetoa bahasha, Lakini sasa hivi pia unatoa vitambulisho hivi kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo. Na mnapowezeshwa lazima muonyeshe kwamba mnaweza. Na hili jambo linafanyika mahali popote, ni jambo la kisheria, ni jambo la kikatiba, la kikanuni, lakini pia ni jambo la kiroho.
Kama kuna dhambi aliyoichukia sana, aliuchukia umaskini,
Tumesema ya kwamba ufanikiwe kiroho na pia ufanikiwe kimwili, si ndio jamani? Tumeanza na kutoa mitaji, na leo ilikuwa ni siku maalum ya kutoa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo, na watu wamekuja, lakini kama nilivyowaambia hatuwezi kumaliza wote mara moja, lazima tunafanya hatua kwa hatua, si ndio? Kwa hivi leo tutaanza na wale ambao walipata mitaji midogo na leo watapata vitambulisho. Hivyo hivyo wiki nyingine watapata wengine mitaji, na wiki nyingine hivyo hivyo mpaka tuone wafanye biashara ndogo tumemaliza, tuingie wale wafanye biashara wakati. Sawa jamani? Hizi pesa hazitolewi na mimi wala kanisa. Tunaomba wafadhili watusaidie. Sawa jamani? Tunaomba watu watusaidie, wenye upendo, wenye huruma, partners. Tuna partners wa kanisa letu wanaopenda kushirikiana na kanisa, wanaopenda kuinua watu wa kanisani na wao waweze kuinuka, kuinua watu wenye biashara ndogo ndogo wa mitaani, wa kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Mungu anampenda kila mtu, mwenye biashara ndogo na yule ambaye ana biashara kubwa, si ndio jamani? Bwana Yesu apewe sifa.
kwa sababu umaskini ni chanzo cha dhambi.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunahimiza katika kanisa hili kufanya kazi kwa mikono yako. Haijalishi unafanya biashara gani, lakini kitu muhimu, fanya biashara halali ili upate mapato halali ya kukusaidia kuweza kutunza familia yako. Katika Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema mwizi asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili aweze kupata pesa kwanza ya kutunza familia yake, na ile inayobaki amgawie maskini asiyekuwa nacho. Kwa hivi kila mahali tunahimizwa kufanya kazi. Hata Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini pia na yeye alifanya kazi kwa mikono yake. Na leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo wale wote ambao wamepata mitaji midogo midogo mahali hapa, na Mungu awabariki.
Utamkufuru Mungu kwa sababu wewe umekosa na kwa sababu fulani amepata. Hivyo wakati anachukia umasikini, aligusa kila mmoja ndani ya Mlima wa Moto na hata walioko nje wanaomfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa niseme katika kuyaenzi haya mengi ambayo mama yetu aliyafanya, ni kuombe kama wewe ulibahatika na kuwa na neema ya kuwepo chini ya Mlima wa Moto wakati mama akiongoza, roho ya kutangatanga na ikemea leo kwa jina la Yesu. Nenda kavune na wengine uwalete, isiwe chanzo cha kulipasua kanisa. Kuna ole itakufuata, iko ole nyuma yako inakufuata. Lakini hii niseme kwa ndugu zangu wachungaji wenzangu, unapokuwa na ile nguvu ya kukemea pepo ukafukuza na majini na nini, unaamini kwamba Mungu ananitumia sana sasa hivi. Unasahau kwamba yako mafuta iliyotangulia yakakuinua wewe kutembea katika kivuli kile cha mafuta yale. Ukitoka, na kama una maono hayo ya kuondoka leo kwa sababu mama ameondoka, maono hayo yafunike, wakati wake bado.
Na ukifika muulize Mungu ni nini nifanye. Pengine anataka uondoke ukafungue tawi lingine la Mlima wa Moto, sio kwenda kuanza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba na ninawashukuru sana, na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.
Mpigieni makofi baba yetu Mchungaji Amon akimwakilisha Mtume na Nabii Josephate Mwingira.